Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Bana, siri nzito imeweza kufichuka mara tu baada ya vazi la Diamond Platinumz kuweza kuzua gumzo katika red carpet ya kuelekea ndani ya ukumbi wa Microsoft mjini Rosenjo kwa ajili ya kuweza kushuhudia nani ambaye ataweza kutoka na tuzo ya BET. Sasa kama ambavyo unajua bwana, siku zote kila mmoja anakuwa na mambo yake ambayo anayafanya, huenda akapewa maelekezo na mtu fulani aweze kuyafanya, lakini pia huenda tu kaweza kuamua. Sasa siri kubwa ya vazi la Diamond Platinumz ambalo limeweza kuwastajabisha wengi, siri hiyo imeweza kuvujika na maanisha kwamba siri tayari imeweza kusambaa na kutapakaa kabisa na kuweza kujulikana sababu za msingi ambazo ziliweza kumfanya Diamond Platinumz aweze kutinga vazi ambalo ameweza kulivaa kuelekea ndani ya ukumbi wa Microsoft. Bana, ni mambo mazito sana. Kikubwa tafadhali tu ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, lakini usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Nenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So kama ukidi friend utatisha balaa kinoma. Lakini kama ukiweza kutufollow basi tufollow, then kama utakuwa na ujumbe wote maandishi basi usisite kabisa kuweza kututumia. Bana, kama ambavyo tunajua kwamba siku ya leo ndo siku ya mwisho kuelekea katika zoezi maalum kabisa la kuweza kugawa kwa tuzo za BET, na kama ambavyo tunajua bwana, Tanzania tuko macho kwa sababu mtu wetu ambaye anatuwakilisha yuko tayari na ameshaweza kuonekana katika sekta mbalimbali za kuweza kujiandaa katika harakati fulani za kuweza kupokea ama kutopokea tuzo ya BET. Tumeweza kuona red carpet of course, wasanii wengi wameweza kuingia kidesign design, kila moja kaingia katika design yake, lakini sakata la Diamond Platinumz limeweza kuzua gumzo kubwa sana mara baada ya kuweza kuonekana ameibuka na vazi la Kimasai. Sasa watu wakajiuliza kwamba Diamond ana maana gani katika vazi lile na kuna siri gani ambayo imeweza kujificha kupitia vazi lile, au maana halisi ya lile vazi ni lipi? Sasa kupitia hapa King Po TV, that's why nikakwambia kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa uweze kujua siri ambayo imeweza kujificha katika vazi ambalo Diamond Platinumz kaweza kuonekana kaweza kulivaa kuelekea ndani ya ukumbi wa Microsoft. Bana, kama ambavyo unajua siku zote Diamond Platinumz ni mtu ambaye anajitahidi sana katika ubunifu, lakini ni mtu ambaye wengi humfikiria katika upande fulani ambao si mzuri sana. Sasa mmoja kati ya watu wa karibu kabisa na Diamond Platinumz waliweza kusikika kuzungumza kwamba Diamond atakuwa na surprise kubwa sana kwa Tanzania kwa siku ya BET. Hapa nazungumzia siku maalum ambayo ndo leo, mmoja kati ya watu wa karibu sana na Diamond Platinumz aliweza kusikika kwamba Diamond lazima atatoa surprise kwa Watanzania, lakini pia Afrika kwa ujumla, kwa sababu ana bonge la jambo ambalo ameweza kuliandaa. Sasa wengi tulikuwa hatujajua ni jambo gani, lakini mwisho wa siku leo siku imeweza kuadia na hatimaye tunaona the way ambavyo Diamond Platinumz ameweza kutusurprise. Tumeweza kuzoea watu kuingia katika maukumbi makubwa ni kuweza kuvaa masuti manini na vitu kama hivyo hapo, lakini kwa upande wa Diamond Platinumz ameweza kutusurprise kwa ukubwa zaidi, kwa sababu the way ambavyo ameweza kudumisha utamaduni na mila za Kitanzania imekuwa ni jambo moja kubwa sana la muhimu, lakini pia imekuwa ni jambo fulani hivi ambalo linatia faraja, lakini pia ni jambo ambalo linahamasisha wengine kuweza kufuatilia utamaduni wa Afrika ama utamaduni wa Kitanzania na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo bana, issue kubwa ambayo Diamond Platinumz ameweza kuifanya kwa sababu ya kupitia vazi ambalo ameweza kulivaa, cha kwanza kabisa ni kuweza kudhihirisha kwamba Afrika Kuna vivutio vingi sana. Tumeweza kuona baadhi ya wasanii wengine wameingia katika ukumbi huo wakiwa wamepiga masuti, wengine wakiwa wamevaa kidesign fulani hivi kama wanandoa na sherehe, wengine wameweza kutinga viatu vikali na vitu kama hivyo, lakini Diamond Platinumz yeye ameweza kuingia na utofauti mkubwa sana. Haikuweza kufikiriwa kwa sababu alichokifanya Diamond Platinumz ni kitu ambacho kimeweza kuwashangaza wengi zaidi, haijawahi kutokea. Ndo mara ya kwanza kabisa imeweza kujitokeza kwa Diamond Platinumz, na ikizingatia kwamba ni tuzo kubwa, tuzo ambazo kiukweli ni tuzo za heshima sana ambazo wengi hulilia utamani, lakini pia wengine huzitolea macho kwa namna moja ama nyingine. Sasa Diamond Platinumz ameweza kuwakilisha vyema taifa la Tanzania kabla kabisa hajapokea tuzo, ameweza kuiwakilisha vyema Tanzania. Hapa namaanisha kwamba hata kama ikitokea hajapata tuzo, basi ni wazi kabisa kwamba Diamond tayari amekubali kwamba taifa la Tanzania linapaswa kuweza kutangazika, iwe kwa namna moja ama nyingine, lazima Tanzania waweze kuielewa wengi zaidi na kwa ukubwa zaidi. Na kupitia akaunti yake ya Instagram, Diamond Platinumz aliweza kuposti picha ambayo inamuonesha amevaa vazi la Kimasai, lakini akiwa ameweka caption ya kumaanisha kwamba uzalendo kwanza ama Swahili Nation lazima iweze kutangazika kwa ukubwa zaidi. Hakuna msanii mwingine naweza nikasema kwa hivyo kwa kipindi hiki ambaye analitangaza vyema taifa la Tanzania, maana tunaona kabisa kama usiku huu ni usiku ambao miongoni mwa wafuatiliaji wa burudani kote duniani wako macho kufuatilia tukio hili la kuweza kugawa kwa tuzo ya BET kwa wasanii ambao wameweza kuingia katika vinyang'anyiro ama nominees. Sasa ni bado sekunde tu kadhaa kuweza kujua mshindi ni nani, na mpaka sasa baadhi ya watu wameweza kusema kwamba Diamond Platinumz ndiye ambaye atachukua tuzo hiyo ya BET na kuweza kuirudisha nyumbani Tanzania kuweza kuburudika nayo, kufurahia nayo. Lakini pia ikumbuke kwamba Diamond Platinumz yuko Marekani si kwa sababu ya tuzo ya BET peke yake, bali pia na ni kwa kuweza kumalizia albamu yake ambayo amekwisha iandaa na bado ipo katika maandalizi, na kama ambavyo ameweza kutuambia mwenyewe kwamba mtayarishaji mkuu anatokea Marekani, lakini bado hajataka kuweka ni nani haswa. Kwa hiyo ni mengi ambayo tunasubiria kupitia Diamond Platinumz. Kikubwa tuzidi kumwombea Mwenyezi Mungu azidi kufanikiwa zaidi na zaidi. Mimi nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia tafadhali maoni yako hapo chini uniambie vazi la Diamond Platinumz la Kimasai limeweza kukufanya uweze kukumbuka wapi, au je una lipi la kuweza kuliongezea kupitia ubunifu huo wa Diamond Platinumz? Lakini pia kama unaona sio sahihi alichokifanya, waweza pia kuonyesha comments zako hapo chini. Lakini pia unaweza ukaandika jambo lolote lile ambalo linahusu kuhusiana na mada hii hapa kwa ujumla, lakini pia unaweza kaandika ushauri, maoni yoyote hapo chini, nami nitasoma, lakini pia nita like, nita love, nita replay na vitu kama hivyo hapo. So kule Instagram tunapatikana kwa jina la King Po_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So friend, utatisha kinoma noma bana. Na hii ni King Po TV, the best quality.